Miongoni mwa watu walio comment baada ya kuonekana klipu yako ni director mkubwa wa Babdeo, alisema kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao wanamvutia sana namna uimbaji wako. Komenti hiyo uliipokeaje?
Kwanza niseme nashukuru sana kwa sababu Miladu au niseme Babdeo ni director mkubwa sana katika tasnia hii ya kaswida. Mimi nimeipokea vizuri sana, lakini pia imenipa moyo wa kuendelea kufanya zaidi. Yaani kuona kwangu mimi sasa ni kama kuna watu hapo wananiangalia na wanaona ninachofanya. Hivyo imenipa moyo mimi, niseme nashukuru sana.
Watoto wanalia, wazazi, familia, taifa laumia kwa yaliyotokea.
Hii ni mara ya kwanza kabisa wewe pia unaanza kuonekana kwenye video ukiwa umeimba kipande cha kaswida ya Ahadi. Vipi kama Mazauji ingekuamini kukupa kaswida nzima, unahisi ungefanya vizuri zaidi hapa?
Kwanza hata nafasi ya kupewa katika Ahadi, naamini uongozi wangu uliona uwezo wangu ambao nilikuwa nao mpaka kuniamini kunipa kipande kile. Then watakapopata nafasi hiyo tena ya kunipa kama kaswida nzima, naamini nitaweza, kwa sababu pale nilipofanya wao wameniamini nikafanya, na sisi wakiniamini tena naweza nikafanya hivyo.
Elezea safari yako ya kaswida kwa ujumla mpaka kufikia Ahadi.
Safari yangu ndefu sana. Nimetoka na Mazauji takribani miaka 9 naelekea wa 10 sasa. Lakini nilikuwa sijaanza hivi kuimba. Nilikuwa sijaanza kuimba, lakini kutokana na situation ilivyokuwa inaenda mara kwa mara, uongozi wakaona kuna kitu kwangu, wakaniaminisha, nikaanza kuimba kwenye mashughuli shughuli hivi. Kila nilivyokuwa nazidi kufanya nazidi kuzoea jinsi ya kucontrol vocal yangu ilivyoenda hivyo hivyo. Naamini mpaka sasa wakaamua kunipa nafasi hii kubwa, na mimi nawashukuru sana.
Una nafasi gani ya kushangaza ulimwengu ama wapenzi wa kaswida Tanzania endapo Mazauji itakuamini zaidi?
Nafasi ipo kwa sababu naamini Mazauji wametengeneza watu wengi sana, sehemu ya mashabiki wengi sana wa kuwatazama. Uongozi wetu umetutengenezea mazingira mazuri sana, niseme ya sisi, kwa sababu kuna vitu vingi sana wametupa kabla ya kaswida. Niseme kama kuna party kubwa waga tunafanyaga inaitwa Mazauji Lunch Party. Nimeanza kuperform hata kabla sijakuwa na track, lakini namshukuru Mungu kwa uaminifu wanaoniamini mpaka sasa, lakini seme tutaenda pamoja inshallah.
Changamoto ulizopitia katika hii kaswida ya Ahadi kuanzia audio mpaka video,
Changamoto kwangu haikuwa kubwa sana, japokuwa sijawahi kuingiza vocal katika kaswida yoyote, lakini haikuwa kubwa sana, lakini ilikuwa katika kurekodi. Katika kurekodi nilikuwa narudia sana. Lakini baada ya muda ikakaa sawa, ikawa kama hivi mnavyoona sasa hivi.
aliyekutisha nani wakati mnafanya audio kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
Kwanza tulipokuwa tunaanza, akaenda Sudi akatia vocal ya kwanza. Nilipokuwa inarudiwa nikasema, mbona hatari sana. Afu pili nilikuwa mimi naenda kufanya. Ikanitisha kwanza, yani ikanitoa kwenye reli kabisa. At least ndio hicho ikanipa changamoto nilivyoenda kufanya, nikawa narudia rudia mara kwa mara, nikawa natoka sana. Lakini wenzangu wakanishawishi, wakaniambia hapana, fanya, unaweza hivyo na hivyo. Nikafanya.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Neno la mwisho kwa mashabiki niseme kwamba ndo tunaanza safari zetu. Uongozi wetu umeshatukabidhisha kwenu nyinyi mashabiki na kuonyesha tulicho nacho. Mtarajie kuna vitu vinakuja. Wakati utakapofika wataviona tu inshallah.
Nashukuru sana.
Nashukuru pia.
Ila lilokufika meandika Rabbuka, ahadi imeshafika, wajibu kuitika. Kila lilokufika.